Kwa wanasheria wanasema kwamba you are always innocent till proven guilty. Manake yale ni madai tu, sisi sio mahakama mpaka yule akamatwe kama hana makosa ama anakisiwa kwamba ana makosa ya mauaji, afunguliwe kesi, ahukumiwe, aweze kupatikana kweli ana makosa ama hana, ndiposa aweze kuhukumiwa. Lakini kwa vile tunavyozungumza ni kwamba bado hata kama yeye ni mtoro, bado yuatumiwa kuwa ni innocent mpaka apatikane na makosa. Lakini pia wana IEBC walipo jumuisha kura zake na wakapata kweli wamempata niwe mshindi, na wakasema kweli hawezi toa hicho cheti mpaka yeye mwenyewe aje kule mafichoni, ajitoze kule mafichoni, yuaje achukue kile cheti. Basi mimi naona hilo ni njia wazi, manake wana IEBC hawawezi kupatia mtu mwingine hicho cheti katika swala lao la utendakazi kwa ejenti ama mtu mwingine. Lazima uitwe pale wewe mwenyewe uonekane wewe ndio Didmus, upatiwe, usalimiwe na upokezwe kile kijikaratasi. Lakini kama haupo, basi wana IEBC wana jukumu la kuweka hicho cheti mpaka huyu atakapotoka kule mafichoni aje akichukue. Lakini bwana Didmus, kwa mujibu wa kisheria ni kwamba asije akawa mtoro, manake yeye sasa ni bunge ambaye amechaguliwa na watu wa, ni Kimilili ama kinaitwa kinini?
Kimilili.
Kimilili. Kama yeye amechaguliwa na ametwikwa majukumu ya kuwashughulikia wananchi wa Kimilili, hawezi, hana budi kutoka majifichoni na kuja kujisalimisha kwa vitengo vya ujasusi wana DCI, waweze kama ana makosa waweze kufungulia mashtaka, aweze kufika achukue plea pale kotini. Maanake kwa mujibu wa katiba ni kwamba kila mtu, kila Mkenya, ijapo kosa lolote ambalo umelifanya, una haki ya kupewa bond terms ambazo ziko favorable kulingana na ile kesi ambayo umefanya. Hauwezi katazwa bond. Na wewe mwenyewe ukishapewa bond, ukishatoka pale bado unaendelea na kuwashughulikia wananchi wako hadi ile kesi ambayo unatuhumiwa kuwa ulifanya uliweze kumalizika, uliweze kuamuliwa na majaji na amri iweze kutolewa kama una makosa ama una makosa. Hapa katikati huenda labda watu wanasema kwamba alifanya na hakufanya, mahakama itaamua. Kwa hivyo bwana Didmus, jitoe kule kwenye shimo, kule kwenye nyasi umejificha, jitokeze uweze kushughulikiwa kisheria.